Ikiwezekana nitakaa naye asome. Ikiwezekana nitakaa naye hapa kwangu asome. Haleluya. Mimi ni baba ya watu wengi, si ndio? Kwa hivyo nitakaa naye hapa asome na kufanikiwa. Sasa ninawainua kwa nguvu za Mungu na ukuu wa Mungu. Fahamu zao ziwarudie na wainuke wote. Mtu amenyamaza. Mtu amenyamaza bado. Yaani hii ni ndogo sana kwako, si ndio? Hii ni ovyo sana, huwezi shangilia, si ndio? Hii ni ndogo sana. Na vile wamesimama hivyo, afya zao zimesimama, miji yao imesimama, na waliofungwa wote wamesimama. Maandiko yanasema kwa Efeso 6, vita si vya damu na nyama, bali juu ya wapepo wabaya. Na tukishamaliza kupigana vile nimepigana, tunasimama. After war we stand. Then stand guarded now with the full armor of the Lord. Simameni na silaha zote za Mungu. Nataka nione upanga wako ni neno. Nataka nione imani yako ndio ngao. Nataka nione amani ndio Injili. We come as victor. Hallelujah. Tunakuja kama washindi. Amen. Hapa si pata potea. Hapa tuna uhakika. Hapa tuna nini? Uhakika. Tuna nini? It's confirmed. It is done what? Hallelujah. Bunyore nzima. It is done what? Wakati nilifungua kanisa Kawangware, nilipoenda kule, hata Mary Akata alikuja akasema, nimesikia mambo yako na nimekubali Mungu anataka kutumikia Bunyore. Mtu shangilia mbele za Bwana. Yesu ni mwaminifu. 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 Haleluya. Na tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Amen. Tunaenda mbali. Tunaenda aje? Mbali. Amen. Na kuandaa mapema. Tayarisha nauli yako tu, si nyingi sana. Tunaenda Mumias wiki mzima. Tayarisheni mapema. Amani iwe nanyi.
Iwe nawe pia.
Watoto wadogo wote wasome na wafanikiwe.
Amen.
Ebusiubi, sasa taa yenu imeng'aa. Haleluya. Nimekuwa nikiangalia polepole nikasema kweli wananipenda. Amen. Kweli wanafanya nini? Wananipenda. Wananipenda. Nami nawapenda sana. Amen. Naomba Mungu, ikiwa ilikuwa ni nia yake kurembesha Ebusiubi, itarembeka. Nilisikia siku moja Moi, Daniel Arap Moi akitafuta kina Akata. Nasema kama ni Uhuru ama ni Raila naingia, watatafuta zedi. Watakuja mpaka hapa. Akaranga aliingia hapa. Na kwa sababu nilikuwa na kanyumba kadogo, hakutoka kwa gari. Kuna gari kubwa ilishuka, ilikuwa hapa, nikakuja tu kwa gari nikamwambia pale, Akaranga. Hapa tu, hapa. Akaangalia nyumba yangu akasema, "Ah, this is your house." Akaambia Karo, do something. Karo akasema atajenga nyumba, hakunijengea. Ile nyumba ilitoka South Africa, Somalia. Ilitoka Somalia. Lakini nasema hivi, vile Akaranga alitafuta mtu wa Mungu, hata marais watatafuta mtu wa Mungu. Rasanga ametafuta mtu wa Mungu. Watu wenye majina wanatafuta mtu wa Mungu. Nataka nikutangazia amani. Waliotoka Nandi, nataka mtayarishe nafasi, ninakuja. Amen. Heri niende nile ndizi iliyochemshwa kwa maganda kuliko kwenda kula keki za unajisi. Usiangalie nyinyi ni maskini. Mungu amenifundisha njaa. Tushukuru Mungu kwa ibada hii. Mwinjilisti, nataka ufanye kikubwa. Nataka niachilie hii. Ninapoiachilia itakuwa sasa semina imeachiliwa. Hawa ikuluishi ionekane kila mahali. I hope this is the poster iko kila mahali. Iko kila mahali, iko kwa WhatsApp. Now I want to release it. And as I release it, the anointing may it go to the world As entire world and the entire, to all nations. UK is awaiting, Zimbabwe is awaiting. We've seen the glory of God. And now I release this anointing to come on you in the name of Jesus. Tushangilie mbele za Bwana aliye hai. Asante Baba. Mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana. Haleluya. Tutaanza na wageni waliotoka mbali. Kuna soda, uchukue tu yoyote yenye utapewa. Usitake brand yako. Nimesikia kununulia soda ukunywe tu ikutie nguvu. Mwinjilisti, bariki Bunyore, bariki hapa, bariki huduma, bariki wazazi wangu, bariki boma letu. Ni boma kubwa linaenda mbali.
Amen.
Amen.
Wacha Bwana wabariki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mmekuwa baraka. Wacha nirudishe shukrani kwanza. Niseme asante kwa jinsi mlivyonipokea. Wacha Bwana wabariki, mmenifadhili katika hizi siku. Niandike kama Paulo vile anaandika, nilitamani kuja kwenu lakini kukawa na vizuizi. Shetani alisimama lakini Kristo aliniwezesha. Kwa hivyo nilishafika, si ndio? Nawapenda na natangaza amani kwa maisha yenu. Wacha niombe. Baba mpendwa, nakushukuru na kuhimidi. Heshima na dhamani zako milele hata na milele. Tazama Bwana, ili kupendeza mkutano huu uwe katika mji huu, ili kwamba neno lako likaweze kujulikana kwa mataifa ya kwamba kuna watumishi katika mji na kijiji hiki Jehova. Sasa Bwana, ninatangaza nguvu zako juu ya watu wako, wabariki, wacha wajengwe katika imani, wacha Bwana wakaweze kufanikiwa katika maisha yao yote. Wanaotaka kazi Baba wafungulie njia. Wakitoka hapa Bwana waende kukutana na muujiza. Wale wadhaifu na wanyonge ninaomba uzima, wachilia mkono wako uzima Bwana juu ya maisha yao. Natangaza malaika uzima akawatembelea. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wanaoumwa Baba wanatoka mahali hapa, uchungu ikiwa imeisha, mavimbe yote yanakauka, vidonda vinanyauka katika jina la Yesu. Sasa Bwana ninatangaza kwa mkono wako uponyaji kupitia maneno ya kinywa ya watumishi wako Bwana ikaweze kutenda kazi. Wachilia Bwana watokapo na waingiapo wakabarikiwa, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nakiri damu ya Yesu Kristo katika maisha yao, juu ya nyumba zao, juu ya jamii zao, katika jina la Yesu. Natangaza katika mji wa Saba nguvu zako zikaonekana kote kote, Mfalme, kona nne ya mji hii natangaza baraka zako. Wacha najulikane wewe ni Mungu, kwa sababu unaweza. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba atakuamini.
Thy grace.
Thy grace of our Lord Jesus.